Katika ziara ya Rais William Ruto mjini Mombasa, gavana wa kaunti hiyo Abdulswamad Nassir alitumia fursa hiyo ya kupata sikio la rais kwa kutaka serikali walipe fidia waliouawa na maafisa wa polisi wakati wa maandamano ya Gen Z.
Ni lazima wale waloweza kuumia katika msukamano wa maandamano wawe compensated. Wale waloweza kuuliwa na kuumizwa katika maandamano wawe compensated. Ni lazima, Your Excellency, wale polisi walofanya wao ni kichwa kigumu wakawanyima haki za watu wachukuliwa hatua zile ambazo kwamba zinahitajika.
Nassir alionekana kusisitiza matakwa ambayo chama cha ODM kilitaka shughulikia kwa ajili ya mazungumzo ya kitaifa.
As we speak, development cannot move without movement of politics. Hawa watu wote, Your Excellency, tunaomba zile kesi za wale walikuwa wameshikwa kiholela holela kwa sababu wanaandamana. Be true to your word and I know that you will do it. Drop those cases za wale ambao kwamba walioko pale.
Kuhusu kiwango cha fedha kinachopaswa kupewa familia zilizopoteza wapendwa wao, mbunge Babu Owino anapendekeza angalau shilingi milioni 11 kwa kila familia.
Pay to the families who've lost their loved ones 1 million Kenya shillings for funeral expenses they are incurring. Number two, compensate the bereaved families at 10 million Kenya shillings each for the excruciating pain, agony and suffering you have put them through. Declare a mourning day and hold a national funeral service mass in honor of the patriots you have killed.
Kulingana na tume ya kutetea haki za binadamu, watu 60 walipoteza maisha huku wengine 66 wakiwa hawajulikani waliko. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.